Bwana ya siku ya leo, kuanzia siku ya leo tarehe 4 itaendelea mpaka siku ya Sunday tarehe 9 kwa utukufu wa mbingu tu. Meza ya Bwana ni ibada za Yesu Kristo kwenye madhabahu yake ya New Life. Ni meza ambazo ni ibada ambazo Yesu mwenyewe anazitenga, yeye huzifanya. Na wanasema kwamba ni ibada ambazo ziko kwenye kalenda ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kalenda ambazo ni ibada ambazo ziko katika madhabahu ya New Life, ziko kwenye madhabahu ya Yesu Kristo.
Amen.
Ni ibada za mbinguni, ni ibada za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ibada zetu, si ibada zangu mimi kama Damaris, si ibada za mwanadamu kuzipanga, ni ibada ambazo Mungu huzifanya, ziko katika kalenda yake ya New Life. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwake akaniambia kwamba ni ibada muhimu sana kwake, ni ibada ambazo huwa zinafanyika mara moja kwa mwezi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mara moja kwa mwezi ni ibada ambazo Kristo amezipanga na huzifanya mara moja angalau kwa mwezi tu. Ni zake, sio zangu, sio za yeyote yule. Yesu ndio zipanga na yeye ni ibada zake huwa anazipanga na huzifanya. Yeye ndio peana ule mwili wake, yeye ndio peana damu yake tu kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote yule atakayehusika nasi popote pale ulipo, nawe pia ukombolewe vile vile na ukaweze kupona na ukaweze kutembea.
Amen.
Mlemavu akatembee. Yesu ndio hufanya watu wanapona. Yesu ndio uponya watu wake kupitia kwa damu yake na mwili wake. Yesu ndio ukomboa watu. Yesu ndio huondolea watu ndoto mbaya kupitia kwa kutumia damu ya Yesu Kristo na mwili wake. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu.
Amen.
Sema kwamba jamani, pote pale ulipo, uko mgonjwa, uko na ulemavu, uko na mlemavu yoyote yule, uko na magonjwa ya kimauti, uko na chochote ambacho unajua kwako ni shida na ni tatizo, uko hata na ndoa ambayo unajua kwako hii sio ndoa, ambako unakaa unajua kwamba vyema kwamba talaka ni sehemu ya maisha ya kwenu, sio wewe tu. Yesu Kristo ukifika kwenye madhabahu yake hutumia damu yake na mwili wake, hivyo ndivyo talaka inang'olewa na mizizi na miti inakaushwa, na mtu wa Mungu unakuwa huru. Utapata mume, utapata mke, na ndoa yako itapona, na utakuwa na uhai na uzima, na wewe na kizazi chako mtafunguliwa vile vile. Yesu asifiwe sana watu wa Mungu.
Amen.
Sio mimi, sio yeyote yule, ni Yesu Kristo yafanya haya kupitia kwa damu yake na mwili wake. Wakati ambapo wanasema kwamba umesikia ibada zimetangazwa, na ibada hizi watu wa Mungu zinatendeka tu pale ambapo Kristo yupo. Bwana Yesu asifiwe. Hazifanyiki popote pale, na hata kama zinafanyika, wanasema kwamba madhabahu mazuri ni ya maana sana. Mtu wa Mungu ukiyapata, jipatanishe naye, kusaidie, kukomboe, kuweke huru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ivunje laana za kwenu, iondoe talaka ya kwenu na ikufungue kwa jina la Yesu Kristo. Angalau uwe huru, angalau uwe na kizazi chako na uzao wako muwe huru. Yesu asifiwe sana. Sababu mwanadamu huwa anaishi maisha sio yake na hawezi akajijua.
Amen.
Mwanadamu anaishi maisha ya mateso na hawezi akajua aende wapi, mkimbililia nani? Wakati wote ule huwa anasema kwamba jamani, watu wa Mungu, mimi nimeisha maisha ninayajua vyema. Ninajua kwamba unaweza ukaishi maisha ya kusema kwamba namngojea Mungu na unamngojea na umuoni huyu Mungu, mpaka ilifika kiwango nikasema nami nimechoka na huyu Mungu, kwa sababu kama mimi hawezi akanibadili, kama mimi hawezi akaniponya, kama mimi hawezi akaniweka huru na hawezi akaniondolea ndoto mbaya ambazo nilikuwa ninaota mimi. Nilifika kiwango nikasema, Yesu, kama tunaoenda kanisani tunateseka hivi, kama ambao tunamwamini Mungu tunabakia na ndoto mbaya ni zetu, kama ambao tunaenda kanisani na kumwamini Mungu na kukaa na kuomba na kufunga na kusema ya kwamba vile vile tunakungoja wewe Mungu kaweze kutubariki makanisani, lakini vile vile tunateseka. Maisha ya maisha, mtu wa Mungu nayajua vyema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe peke yako.
Amen.
Mpaka niliposikia kitu kinaitwa madhabahu mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipoyasikia tu mimi nilikuwa nasema hapa kila wakati, sikungoja, sikusubiri, nilitoka na nikafika kwenye madhabahu mazuri ya Yesu Kristo na nikakombolewa na nikawekwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tangu siku hiyo ndoto mbaya ziniliachilia, laana za kwetu na vitu vingi vikaniweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo hii Yesu amekusanya tena. Kipindi hiki kikifika kwangu ni muhimu sana watu wa Mungu, sababu nakumbuka wakati Yesu aliponikomboa nilienda tu na nikatumia damu yake na mwili wake kwa madhabahu yake tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipofika kwenye madhabahu Mavueni, madhabahu ya New Life, ya babangu wa kiroho Pastor Ezekiel, nilipofika nikatumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu. Hivyo ndivyo nilikombolewa nilipofika kwenye madhabahu ya Yesu Kristo na dhabihu yangu.
Hivyo ndivyo mimi Damaris nilikombolewa na nikawekwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Magonjwa iliyokuwa inaniandama ya tumbo, ya kizazi ilipona mpaka leo hii. Yesu ni mwema. Yesu ni mzuri, watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikasema ya kwamba watu wa Mungu, mwanadamu ni si mwili, mwanadamu ni roho tu. Na roho mbaya ikiondolewa kwako, iking'olewa na mizizi yake yote, utakuwa huru na utapona na utakombolewa. Leo hii ibada hizi za meza ya Bwana kwangu ni muhimu sana, na kwa Mungu ni muhimu, kwa sababu madhabahu haya ni yake alionipa, madhabahu ya NairobiAltar. Vile vile nawaalika watu wa Mungu, ambapo nimesimama, nitarudia mara tena, ni madhabahu Yesu ambayo ameyatenga, aliyatenga hapa mwezi wa pili mwaka uliopita. Nimekaa na Yesu hapa kwa muda wote, kaa Yesu hapa alipotenga madhabahu haya, na akanitumia kama chombo chake tu. Alikuwa akinitumia tangia huo mwezi wa pili alipotenga madhabahu, na akaanza kunifundisha na akaanza kunilea uzuri wa madhabahu ni nini, akanifundisha vitu vingi kuhusu madhabahu yake haya. Mimi vile nilivyo huwa nasema kwamba jamani, mimi siwezi nikafanya jambo lolote ambalo sijasikia Yesu akinielezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi husikia sauti ya Yesu na kile ambacho ananiambia afanye ndicho mimi hufanya. Mimi siwezi nikajipangia, siwezi nikapanga chochote kile na nikaweza kukifanya. Mimi jamani, watu wa Mungu, mimi huogopa hata sijiamini mimi mwenyewe huu mwili. Amen.
Amen.
Mimi wanaogopa mpaka hata kukula, hata mpaka kukunywa maji. Mimi huogopa kila kitu. Mimi siwezi fanya kitu bila kumuuliza Yesu Kristo. Siwezi nikafanya chochote bila kumuuliza Yesu Kristo. Chochote huwa namuuliza Yesu. Chochote kile huwa namuuliza Kristo. Na Yesu kwa sababu ni mzuri, huwa yeye naye ananielezea chochote kile. Unaweza usifiwe sana.
Amen.
Mungu kwangu ni rafiki, ni zaidi ya baba yangu. Nampenda sana huyu mfalme wa Mungu. Anasema jamani, Yesu akikuokota, Yesu akikuchagua kutumia, amekuchagua kutumia tu kwa ajili ya kazi yake tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tunawakaribishe wote ambao mnasikia katika YouTube, mnaweza fuatilia katika YouTube. Avya karibioni sana watu wa Mungu. Ni Baba Yesu aliyowatenga, aliyapa hayo majina ambao wewe unasikia tu nikitaja kila wakati. Ukiniangalia nimevaa vazi. Vazi hili si kujivalisha. Vazi hili ukiliangalia vizuri iko na logo. Logo yake sikuenda siku moja hapa nikaamuka kutoka kwenye nilikokuwa nimelala usingizi, nikaandika na nikafikiria niweke hizo rangi. Jamani watu wa Mungu, Yesu ameweka hii jina hapa kwa haya madhabahu. Hizo rangi ziko hapa kwenye haya madhabahu. Jamani watu wa Mungu, sio mimi, ni Yesu akaweze kujikweza watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio mimi, ni Yesu. Lakini yeye kwa sababu ametenga haya madhabahu na akayapa hayo hii jina ambao unaona hapo nimeandika katika channel ya YouTube. Inaitwa Newlife church NairobiAltar Kitengela. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyu mtu naye Yesu alimchagua anaitwa Damaris. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ukiniambia kwa nini umeandika unajiita evangelist, na mimi nitakwambia kwa nini hiyo rangi iko pale, na kwa nini nimesimama hivi, na kwa nini nimevaa haya mavazi. Sababu mimi nilikuwa mtu wa kawaida, mimi nilikuwa nafanya biashara zangu, na vile usema biashara yangu sio kwamba ilikuwa inafilisika, wala biashara yangu ilikuwa ina pesa. Nilikuwa na pesa, nilikuwa napata mapato yangu vyema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa miaka yote mpaka mwaka wa 2023 Yesu aliponichagua na akaniita kwa sauti yake. Wanasema kuna kitu kinaitwa mwito wa Yesu. Amen.
Amen.
Mungu anaweza akakuita kwa kinywa chake na akaniita. Aliponiita mwezi wa 7 mwaka wa 2023, sauti niliyoisikia sikuisikia nikilala, nilikuwa ninaomba na nikiomba na nikasikia sauti, mwanga ukang'aa katika mlango, na mwangaza huo ukatoka sauti, na sauti ikaniita kwa jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anatujua kwa majina. Aliponiita aliniita kwa jina, na ile sauti niliyoisikia kwanza, ule mwanga niliouona uking'aa katika mlango, unang'aa zaidi ya jua na unapiga sura uso wangu, macho yangu ingeweza kufunguka iweze kuangalia ile ni nini. Na hapo sauti ikatoka katika ule mwangaza. Sioni sura ya yeyote, hakuna sura, hakuna mtu kwa nyumba, niko peke yangu.
Na kwa ule mlango kumeng'aa mwanga mkali, na ule mwanga ni kwa macho yangu, na unatoa sauti. Sauti iliyotoka ilisema nini? Sauti iliyotoka pale niliyoisikia kwa sikio langu hili, aliniita kwa jina, akaniambia, Damaris, nimekuchagua mimi Mungu nikutumie kwa ajili ya wengi ulimwenguni. Na ile sauti ikanyamaza, na ule mwanga ukapotea na ukaisha. Jamani, mimi nilikuwa sijawahi ona hii wakati wowote. Nilikuwa najua kukaa na kuomba na kumwona babangu akiroho akinielekeza, akija na akiniambia wacha hii, fanya hii, wacha hii, fanya hii, na namtii, namsikia, na nafanya zile zile alikuwa ananiambia fanya hii, nilikuwa nafanya. Wacha kuvaa hivi na wacha, wacha kusonga nywele hivi na wacha. Wakati huo hapa sioni sura ya babangu wa kiroho, lakini ni mwangaza mkali na sauti imetoka pale na sio yake. Tangu siku hiyo sijawahi kuwa kawaida tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijawahi kuwa kawaida tena. Tangu siku hiyo nilikuwa naona naanza kuombea watu na wanapona tu. Bwana Yesu asifiwe. Tangu siku hiyo mwaka wote huo wa 2023 ukaisha, na nimepanda na kupanda na kupanda na kupanda kiroho, na nikwenda popote pale nitakapo kiroho, Yesu akinipeleka tu na ninaenda tu, mpaka wakati Yesu alinihamisha akaniambia kwamba nilipofika mwezi wa 10, nakumbuka vizuri sana, nikiomba usiku wa manane, Yesu aliniambia kwamba kupitia kwa ule tu mlango wa kiroho tu, buku wangu alikuwa anakuja tu na anakuja na anakaa na anaanza kuongea na mimi, na mimi namsikia na namuuliza swali na ananijibu. Nilikuwa nimemzoea kumwona yeye mpaka mwezi wa 10 akaingia na akaniambia kwamba mtoto wangu, hii na hii na hii peleka nyumbani, wakati wako wa kukaa hapa unakaribia kuisha. Nilikokuwa ninaishi, nikatii hiyo sauti na nikatafuta fedha na nikapandisha hizo vitu na nikapeleka nyumbani. Nilipotoka nyumbani nikarudi Nairobi, nilikaa wiki 2, wiki ya 3 namuona tu kila siku. Nilikuwa namuona huyu babangu wa kiroho kila siku, kila mara, popote pale ananielekeza tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu aliye ndani yake ndiye wakati ambapo nilikuwa namuona yeye akitumia ule mwili wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanasema jamani, ambaye unasema hakuna Mungu anaweza akamtumia mwanadamu, yupo Mungu, yupo Mungu na anamtumia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ampendaye yeye, sio wewe kwa akili zako mwanadamu, ampendaye yeye Yesu. Amen. Yeye umchagua ampendaye, amemchagua yeye Pastor Ezekiel kama chombo, huwa anamtumia kama chombo. Wakati ambapo Yesu alipokuwa ananilea, alikuwa ananilea kupitia kwako, sababu nilipatikana kupitia kwake. Ulipatikana kupitia kwake lini? Tarehe, wakati ambapo mwezi wa mwaka wa 2022 Pastor Ezekiel alikuwa anapanga ibada ama crusade ya kuja Jacaranda. Hapo ndipo mtu alikuja akaniambia, enda ukafungulia channel inaitwa fulani. Nikaenda nikafungulia na nikamtazama tu. Tangu siku hiyo macho haya hajawahi kosa kumtazama. Nilimfanya pasta wangu, nikawa namfuatilia, nikasikia kuna crusade Jacaranda Nairobi. Na kwa mara ya kwanza katika maisha yangu mimi nilienda crusade. Kilichonipeleka huko sijui, ni Yesu. Amen. Ndipo niweze kuzaliwa upya na nikamjue Yesu, na ili Yesu akaweze kunitumia kwa ajili ya kazi yake hii ambayo ananitumia leo hii. Amen. Yesu anaweza akakupata kwa namna yoyote ile akipenda yeye. Amen. Wakati ambapo ulikuwa umefika, wakati wangu ulikuwa umetimia wa kukombolewa na kumjua Yesu, na singepatikana kujua kwa mtu mwingine, kwa sababu Yesu huwa anasema hawezi akamvaa mwili yoyote ule. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi, ni mtakatifu, hawezi akajitolea mwili wowote ule na kuvaa na kuingia ndani yake. La hasha. Mungu aliponichagua mimi kwenye madhabahu haya, aliniambia kwamba mimi ni Mungu na mimi Mungu ni mkuu, mimi Mungu ni mtakatifu sana, siwezi nikakaa popote pale na siwezi nikajitolea nikakaa kwa madhabahu yoyote ile. Yeye akaniambia kwamba kwa kinywa chake Mungu yeye hujichagulia Ampendaye yeye, alafu anamtumia kama chombo chake. Mtakuwa mnaona ule mtu ananena, anazinatendeka. Jamani, sio yeye, ni Mungu ambaye anamtumia yeye. Amen. Anasema watu wa Mungu. Nikapita mahali pengine nikasikia watu wakisema ya kwamba yule mtu anajiona yeye ni Mungu. Mimi sikusikia uchungu kwa sababu ninajua. Amen. Ninajua. Wao wanasema anajiona yeye ni Mungu. Nitakwambia kwamba Mungu ndani yake. Amen. Ni Mungu ndani yake tu. Bwana asifiwe sana. Wakati unasikia akisema kitu na kinatendeka, sio yeye, ni Yesu ambaye ameshafanya makao ndani yake na anamtumia kama chombo kupitisha ujumbe wake. Unaweza usifiwe sana. Ibada za meza ya Bwana ni za Yesu Kristo. Nikazaliwa upya kule Jacaranda, Nairobi Crusade the year 2022, na kutoka hapo Yesu akawa ananilea. Kaanza tu kuona yeye wakati ninaomba, namuona tu, nilianza kumuona, naona ni kama ni sura yake, lakini hajakasirika. Pole pole pole, ikafika kiwango 2023 January tarehe 1 nilianza kumuona vile unaangalianga mtu ambaye mnakaa na yeye hapo. Alikuwa anakuja anaingianga tu kwa mlango yangu na anakaa kwa kiti. Amen. Hivyo ndivyo Yesu huchagua kiumbe chake na anakitumia tu. Ni Yesu ndani yake alikuwa anaingia tu kama na anakaa na ananiongelesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto wangu anakuwa mgonjwa pale na anakuja, nikalipokuja tarehe 1 kutoka nyumbani 2023. Kakuja pata mtoto kidonda kimekaa kidonda, na ilikuwa ni kitu mtoto alikuwa tu akicheza mpira. Kidonda kimekuwa kikubwa kimejaa uzaa. Na akaingia tu na nimeingia nimeweka mfuko pale. Na nikati nikiingia nikaweka mfuko nikaenda kuomba mahali pangu pa kuombea. Akaja pale na akashika mkono huu wangu na akauwekelea kwa mguu wangu. Na hapo mimi nikajua kwamba ni kile kidonda cha ule mtoto. Na nilipoombea nikajiwekelea mguu kidogo pale kidonda cha mtoto kilikuwa, lakini kwa mguu wangu. Ule mtoto hivyo hivyo ndio kidonda chake kilikauka na kikapona. Sikupeleka hospitalini. Na kilikuwa kimekuwa kidonda kikubwa. Jamani watu wa Mungu, kuna Mungu na Mungu mtumia mwanadamu. Amen. Usingoje hapa chini ya jua muone Mungu akishuka na aanze kuponya watu na kuombea. Anamtumia mwili mwanadamu na anamtumia mpendaye yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambaye unasema hakuna madhabahu, wewe ambaye huamini Mungu, wewe ambaye unasema ya kwamba fulani anajiona. Najua kilicho ndani yake, najua aliye ndani yake. Amen. Anaitwa Mungu na Mungu mchagua mpendaye. Sio wewe kwa mawazo yako umesoma ati wewe ndio unafaa uchaguliwe, unafaa unene. Sikia, Mungu anamchagua ampendaye yeye, sio wewe. Na mawazo ya Mungu sio kama ya mwanadamu. Roho yake ni kubwa na anajua siri za ndani za moyo wa mwanadamu. Amen. Babangu wa kiroho, Mungu wa mbinguni akubariki sana, azidi kukutumia kwa ajili ya kazi yake tu. Ni nyingi, zidi kutumika. Baba wa mbinguni azidi kukuongezea zaidi siku baada nyingine. Mbingu ukafanya kazi ya Mungu na mbingu, ili mbingu ifurahi tu. Mungu akifurahi ukifanya kazi yake, babangu, Mungu akifurahi, mbingu ikifurahi, ulimwengu ukikombolewa kwa ajili ya wengi. Mungu alikuita kwa ajili ya wengi, na kweli unatumika kwa ajili ya wengi zaidi. Unazaa nyota nzuri kupitia kwako, Mungu anawapata wengi, sio mimi tu. Mungu siku moja akawa ananiambia kwamba jamani, kupitia kwake nikupate, kupitia kwako nataka kupata wengine, kupitia. Juzi Mungu akaniongelesha kwa madhabahu, akaniambia kwamba mtoto wangu, kuna wengine kama wewe, nyota ambao nishaona, lakini natamani uanze kupanua, uanze itoke. Watafikiwa vipi na injili yangu ulimwengu kote, na vile ulimwengu ni mkubwa na ulimwengu umeharibika na umepotoka. Lakini Kristo anatamani kukomboa watu wake, ndipo akashusha madhabahu ambayo inaitwa New Life. Kwa Mungu anasema vizuri sana. Okay, niambia kwamba madhabahu ya New Life ni ya mtu, na mimi nitakwambia sio ya mtu kabisa.
Nikwambia madhabahu ya New Life ni ya Mungu. Amen. Ni Mungu ndiye ameshusha New Life. Na ni kwa ajili ya nini? Kiini cha Mungu ni ukombozi wa ulimwengu. Amen. Ukombozi wa ulimwengu. Sababu ulimwengu umepotoka, ulimwengu umemezwa, ulimwengu unatawaliwa na maroho. Na haya maroho hakuna hata chochote kile kinayatingiza. Yameshakita mizizi. Yesu ameshusha madhabahu yake tu, watu wa Mungu, ili ukombozi aweze kumkomboa mwanadamu. Anampenda mwanadamu sana. Yesu asifiwe. Atamani mwanadamu aweze kupotea. Akashusha madhabahu yake hapa chini ya jua, madhabahu ya New Life. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema ya kwamba hivyo ndivyo nilipatikana, hivyo ndivyo nilimkubali Yesu Kristo, na hivyo ndivyo nilikombolewa. Hivyo ndivyo nikakombolewa. Jamani, watu wa Mungu, huyu mtu alikuwa hajaikanyanga crusade siku hata moja kwa maisha yake, lakini alikuwa anajua kwenda kanisani, amelelewa katika misingi ya Kikristo, lakini alikuwa hajaenda crusade hata siku moja. Lakini siku hiyo moto uliokuwa unawaka ndani yangu, na nilikuwa wakati ambapo crusade ya Jacaranda ilikuwa imeletwa kule 2022 na Pastor Ezekiel wa Newlife Church Mavueni. Watu wa Mungu, nilikuwa ndio nimeelezewa hiyo TV na nimeiona siku ngapi? Wiki moja na siku mbili. Nakumbuka hiyo ndio huwa naisema. Ilikuwa ni wiki hiyo ya moja na siku zingine mbili, na nikaenda kule Jacaranda na nikakombolewa hivyo na Yesu. Nakumbuka Jacaranda kwa mara ya kwanza nilifika Jacaranda saa 9:30 kukikucha, nilikuwa Jacaranda. Moto uliokuwa na waka ndani yangu wa kufika Jacaranda Crusade, sijui ilikuwa ni nini, ilikuwa ni kama navurutwa tu na magnet nifike kule Jacaranda, na nikafika. Huyu mtu hajaienda crusade hata siku moja, lakini hapa saa 9:30 kukikucha ako crusade Jacaranda. Jamani, Yesu akiamua kukuokota kupitia kwa kiumbe mwanadamu atakupata tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Yesu alikuwa anatamani tu, ni lazima ningefika, nikombolewe, nijipatanishe na madhabahu ili akaweze kunipata. Amen. Wanasema jamani, tangu siku hiyo nikakombolewa na nikawekwa huru na Kristo. Nilisimama kuanzia hiyo masaa mpaka jioni, na ninainua mikono juu tangu Pastor Sarah alipoingia na kwanza intercession mpaka ibada zikaisha na wakaenda, na niko pale na sijachoka, na nikaenda nyumbani. Tangu siku hiyo sijawahi kwa kawaida tena. Amen.
Amen.
Tangu siku hiyo Mungu anaweza kukomboa tu kupitia kwa kiumbe chake. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wake Mungu wa mbinguni akubariki sana, babangu wa kiroho, hata zaidi ubarikiwe kwa kazi ile unafanya, ongezeko tu zaidi, uweze kutumika zaidi kwa Kristo. Ni kwa ajili yenu Mungu alikuita kwa ajili ya kazi yake. Waifanya, hauwezi ukajua ni wangapi huwa wanakombolewa tu, haujui, lakini kwa sababu ni ya Mungu, yeye anakutumia tu kwa wengi. Tumika babangu wa kiroho zaidi, ongezeko kwako. Bwana Yesu akubariki sana sana sana. Naomba tu watu wa Mungu, katika ibada hizi, popote pale ulipo, unaweza ukafika kwenye madhabahu ya Yesu alionipa, madhabahu ya NairobiAltar, Newlife church, NairobiAltar Kitengela. Wengine hawaelewi kwa nini nasema Kitengela jamani. Mbona wanaita Kitengela na pale umeandika huko Lang'ata? Mungu anaweza akajitolea madhabahu mahali, lakini jina ameipa pahali ambapo madhabahu inafaa ikae. Amen. Madhabahu ya Yesu alitenga hapa, aliyatenga hapa. Sababu wakati ambapo aliniambia amisha hii na hii peleka nyumbani, nikatii hiyo sauti. Niliporudi nikasema nimelikaa wiki mbili, wiki ya tatu nikiomba usiku, akaniambia kwamba masaa yako imefika ya kutoka maeneo haya. Tuko Sunday na hapa ni saa 7:30 elekea saa 8, na akaniambia kwamba siku ya Wednesday sikupate hapa. Jamani, huyu mtu ako na familia, niko na watoto na niko na mume.
Kuna vitu ambavyo nimezipitia mpaka leo hii, wanasema ni kulipa gharama ya msalaba wa Yesu Kristo. Unaweza usifiwe sana. Ni kwa ajili ya kulipa gharama ya msalaba wa Yesu. Nikatii sauti hiyo, nikamuuliza Yesu, unaenda wapi? Sababu mimi nilikuwa nimenamwona Ezekiel tu, babangu wa kiroho. Yeye ndiye alikuja tu akaniambia masaa imefika na wakati umefika wa kutoka maeneo haya. Nikamwambia kwamba naenda wapi? Akaniambia lala, nitakuja nitakuonyesha uendako. Amen. Nilipolala, kusema kweli, nililetewa hii nyumba ambapo wanaona nimesimama. Nililetewa hapa, na kwa sababu sikuwa naelewa ni wapi, nikaonyeshwa kwa barabara, sababu ni barabara nilikuwa naipitia. Nikaonyeshwa barabara. Nilipoonyeshwa barabara nikajua hapo ni maeneo ya Lang'ata. Nilipomuuliza hapo si ni Lang'ata, Yesu akaniambia ni Lang'ata. Enda, ukifika hapo kwa hiyo barabara, hapo kwa hiyo stage utaona hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo nilikuja hapa, na hiyo siku ya Wednesday nikakuja. Nilipokuja tu kusimama kwa hiyo stage, niliona hiyo nyumba ndio ile tu. Amen. Niliona ndio ile pale, kwa sababu nilionyeshwa na huyo huyo babangu wa kiroho alikuwa amesimama hapo tu. Amen. Akaniambia, mwanangu, njoo uingie hapa, utakaa hapa na utakaa kwa muda mrefu. Amen. Sikujua Yesu alitaka nini. Niko na familia, niko na mume, niko na watoto. Na wakati huo wote hapa nawaambia kwamba kuna kuhama. Tuko Sunday usiku, tumeamka asubuhi Monday. Na nasema kwamba kuna kuhama siku ya Wednesday. Hatufai kulala hapo. Mtu wa Mungu, haikuwa rahisi, nimeyapitia yote, lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu na kusimama na kunisikia na kunielewa zaidi ya yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu jamani, Yesu aliponiambia ya kwamba nimeponya ndoa yako, aliiponya. Amen. Sababu Mungu ni wa kuponya ndoa na kuregesha tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliiponya na akairegesha kabisa. Leo hii mume wangu namuona tu hapa hivi karibuni tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema walinisikia wakanisikia, na pahali ambapo Yesu alituleta katika hii nyumba ambapo wanao nimesimama hapa, kiini chake Kristo ilikuwa ni kutenga madhabahu hayo. Amen. Sababu nilikuja huku day 26 mwezi wa 11 mwaka wa 2023. Nikakaa Disemba, na hiyo Disemba yote Yesu ameniinua, niko huko juu. Amen. Namuona huyu babangu wa kiroho nashinda na yeye, nikitembea niko na yeye, nikitembea tu ananiambia usiongeleshe yule, usimsalimie yule, na tunanena na ananielekeza katika njia zake za haki, Kristo ndani yake. Amen. Nimezoea kukaa na kunielekeza na kuniambia utoa hii curtain, ondoa hizi, fanya hii, usivae hizi, hizi watoto usiwanunulie mavazi yanakaa hivi. Amenielekeza kwa yote. Yeye ni mwaminifu sana Yesu. Amen. Wanasema ya kwamba mtu wa Mungu, Mungu anaweza akamchagua mwanadamu tu na kuishi ndani yake na kumtumia kwa kazi yake. Amen. Alinifikia mimi kupitia kwake. Ndivyo wanasema, popote niendapo, popote nisimamako, nitasema kwa sauti kubwa sana ya kwamba ni babangu wa kiroho. Amen. Amenilea, amenifikisha hapa. Ni Mungu mwaminifu sana. Yeye ndiye hutumia pendao kwa ajili ya kazi yake Kristo, ili akaweze kuwapata ambao anatamani kuwatumia kwa kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na akaweze kuwakomboa watu wake tu. Ibada hizi ni za Yesu, sio zangu. Ibada hizi ni za Yesu. Ibada zinafanyika wapi na wapi? Ibada zinafanyika tu hapa. Kama huwezi ukafika kwenye madhabahu haya ambayo nimeita NairobiAltar, imeandikwa pale Newlife church NairobiAltar Kitengela. Jamani, aliye na macho makali ya kiroho akiingia hapa tu ataona hiyo jina, ataona hizo rangi, ataona kila kitu, ataona hata hiyo jina yangu vile nimeiandika hapo juu katika YouTube channel. Utaiona tu hapo. Sio mimi, ni Yesu ameweka, ni Yesu ameandika, sio mimi. Nikiwa una macho ya kiroho mimi huwa sisumbuani na wewe. Amen. Unajua nimeandika hivyo na nimeweka hiyo logo na niko hapo na unitoe. Amen. Sio wewe, ni Yesu. Amen. Mimi yangu anasema kwamba natii yeye. Mimi wanasema jamani, unichukie unipende, sikujui.
Yesu anachotamani ni ukombozi kwako, na ukombolewa na ubadilishiwe roho, akupe roho wake. Hakuna kitu kingine hapa chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hahitaji kitu kingine Kristo. Mimi sihitaji unijue, sihitaji mambo mengi. Mimi ninachohitaji ni ufike kwenye madhabahu ya Yesu Kristo. Hiyo ndio tamani la moyo wangu, na ukombolewe na uweke uhuru, upone na angalau uishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kingine hapa chini ya jua. Mimi wanasema ya kwamba jamani, mimi huwezi ukanifanyia chochote, hata ukanitusi, hata ufanyie nini. Huwa kwangu mimi huwa inaishia hapo tu. Na ukiniuliza kesho ama kesho kutwa, sikumbuki. Kwa nini? Kwa sababu masaa ngapi nitakumbuka na ni masaa ngapi nitakaa na kunena na Yesu? Ni masaa ngapi nitakuwa na nafasi ndani ya moyo wangu wa kumwabudu Kristo? Ni masaa mangapi Yesu ataweza kupata nafasi ya kunena na mimi? Inaishianga pale tu. Amen. Sio mimi, ni Yesu amenibadilisha hivi. Jamani, huyo mtu ungemkosea kitambo, mtu angekubeba miaka. Si mtu alikuwa anaweza kusamea na kusahau. Mtu alikuwa anakubeba miaka, miezi, sikuongeleshi na siwezi nikasamea. Ilikuwa hivyo. Yesu alinibadilisha kupitia kwa madhabahu yake ya New Life. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu mwaminifu sana kwa utukufu wake tu. Wanasema kwamba Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ibada hizi unaposisikia popote pale ulipo, uwe uko katika channel ya YouTube, uko uwe kwenye television, uko popote pale na usikie ibada zimetangazwa kwa madhabahu ya New Life. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu ya New Life wanasema hivi, ni ya Mungu, na yeye ndio hufanya ishara na miujiza, yeye ndio uponya, yeye ndio upanga. Hii ni ibada ambayo iko katika kalenda yake. Amen. Sio yangu. Wakati ambapo wanasema kwamba jamani, wakati Yesu alipotenga madhabahu hizi vitu vyote amenifundisha. Amen. Ratiba ambayo unasikia hapa naifuatilia ratiba ya kwamba tunaanza na maombi, tunakuja katika kipindi cha mahubiri na mafundisho, tunaingia mahojiano, tunasikia shuhuda, alafu tunatoa sadaka na tuna zaka zetu na tunaweza kukamilisha ibada. Sio mimi, ni Kristo. Amen. Alinipa hiyo ratiba yote. Sababu madhabahu yake ni yake, madhabahu haya ni yake. Amen. Alinipatia hiyo ratiba yote, kwa sababu madhabahu haya ni yake Kristo. Wanasema kwamba jamani, watu wa Mungu, ibada hizi hata wakati ambapo Yesu alifika akaniambia kwamba sasa madhabahu haya iwe na ibada ya meza ya Bwana. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 10 nilipotoka Kasarani tu. Akaniambia itakuwa hiyo mwezi wa 10. Nilishangaa. Ushaona unashangaa na anayekunenesha ni Mungu. Kwa sababu mimi unena na Mungu kama rafiki yangu tu. Amen. Hivi Mungu kwangu ni rafiki, ni zaidi ya rafiki. Niliposhangaa Yesu akaniuliza, kwa nini mtoto wangu unashangaa? Nikamuuliza Mungu, jamani, sijaona hii kija. Madhabahu imetosha. Akaniambia imetosha na imepita. Amen. Kupeana damu yake na mwili wake. Na akanifundisha vile huwa ninaombewa, vile unenewa, vile kila kitu na kila step. Jamani, sio mimi. Amen. Sio mimi, ni Yesu. Amen. Akanifundisha mpaka ni wapi unasoma. Mathayo 26. Jamani, sio mimi. Amen. Mtu alikuwa na kazi zake na zilikuwa na fedha tu. Sikukuwa ni mtu ambaye sikuwa na pesa. Nilikuwa na pesa zangu. Amen. Lakini Kristo akanitoa huko na akaniita huo mwaka wa 2023 mwezi wa 7 kwa sauti kuu. Akaniambia, nimekuita Damaris, nikutumie kwa ajili ya kazi yangu kwa ulimwengu. Amen. Mungu wa mbinguni abariki sana. Angalau ni historia yangu imeingia katika YouTube. Msinichukie. Msiseme kama mwingine hapa amesema kwamba jamani, sikia. Si lazima unijue, si lazima nikujue, lakini Yesu Kristo akukomboa na akusamehe kwa yote. Amen. Wanasema unayenena kinyume na usiyemjua haujui nani aliye ndani yake. Wachana tu na yeye. Amen. Wacha tu afanye kazi yake. Kama kweli Mungu amemuita, haujui. Haujui. Haujui chochote. Mimi wanasema hapa ya kwamba jamani, ukipata pale ibada hizi zinatangazwa, ukuwa unapita tu mahali ama uzione kwa televisheni ama uzione kwa billboards. Jamani, tafuta vile utaweza kufika kwa madhabahu hayo. Amen. Ni kwa ajili ya kukombolewa kwako na kubadilishiwa roho kwako na Yesu.
Amen. Yeye ndiye wa kwenye madhabahu yake, na yeye ndio uponya watu, yeye ndio badilisha watu roho, yeye ndio uokota vyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndio uokota vyuma, yeye ndio unganisha mifupa, yeye ndio yeyusha kanza, yeye ndiye uondoa ndoto mbaya, yeye ndio uvunja talaka kwenu na kwako. Yesu ndio ponya, sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huwa wanapona kupitia kwa damu yake na mwili wake. Jamani, watu wa Mungu, nasema ya kwamba leo hii mkiona nimekaa chini msijali, nitakaa tu leo. Ni kwa sababu iko sababu tu. Amen. Iko sababu. Kwa siwe mgonjwa, Huu mwili wangu huwa ugonjeki. Huu mwili huwa ugonjeki huu. Huu mwili huwa haugonjeki. Amen. Kuna kufunga na kitu kinaitwa kumtafuta Kristo na nguvu zake. Amen. Kuna kitu kinaitwa kufunga na kutafuta Kristo ili aweze kunena na mimi vizuri na vyema na nifunulie siri zake. Kuna kumtafuta Yesu. Amen. Na Mungu aliponifundisha hata kufunga na kuomba, yeye mwenyewe amenifundisha. Sikujua haya wakati ambapo aliniita na akatenga madhabahu haya. Yesu, nakumbuka kuna wakati aliniambia ya kwamba sasa, nilikuwa sijawahi funga, siku zinapita mbili peke yake, na kufunga kwangu na kuomba kupitia tu kwa Pastor Ezekiel tu akikunitokea tu na kuniambia leo hakuna kukula, kesho usikule na kesho kutwa, kesho usikule, kesho kutwa kunywa maji glasi moja, kula kesho chai peke yake, hakuna lunch, hakuna supper, hakuna kesho. Yeye na nilikuwa na mtii na kumsikia kwa yote, na nikaanza kujua kuna kufunga na kuna kuwa na wakati mwingi wa kuomba na kuna kusonga kiroho. Amen. Amenifundisha. Mungu wa mbinguni akubariki tu sana. Umwili ambaye anakutumia huyu mwanadamu anakutumia kwa ajili ya wengi, na zaidi ukawapate wengi kwa ajili ya kinywa chako, kwa ajili ya roho yako umempa Kristo ili akaweze kuwafikia wengi. Mungu wa mbinguni akuzidishie tu nguvu zake ukafanye kazi yake bila kuchoka na bila chochote kile kingine kitakacho kupinga katika barabara zako za kufanya huduma ya Kristo. Naomba tu popote pale ulipo, mtu wa Mungu, usikie ibada hizi za New Life ambayo imetangaza kitu kinaitwa meza ya Bwana. Meza ya Bwana ina ibada zinakuanga mara moja kwa mwezi, kila mwezi mara moja tu kwa Mungu. Yesu akaniambia kwamba jamani, wakati ambapo anaita watu wake kwa ibada ya meza yake na mwili wake, meza ya Bwana, kuwapatia mwili wake na damu yake, yeye huwa anatamani nini? Yesu huwa anatamani yule ambaye alitumia damu ya Yesu mwezi uliopita na anakuja kuitumia mwezi huu, ule mtu huwa sio same tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukombozi Yesu Kristo. New Life ni kitu ambacho ni cha multitude. Amen. Na nikasema ya kwamba jamani, New Life huwa sio kanisa tu. New Life ni mahali ambapo watu ambao wanafika ni watu wako na matatizo. Amen. Wewe ambaye unasema una tatizo, hauwezi ukajikuta umefika New Life. Amen. Hawezi. Aliye na tatizo ufika New Life, na aliye na tatizo ukombolewa na Yesu katika madhabahu yake ya New Life. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tu. Ndoto mbaya unaziwacha pale, umasikini wako unawacha pale, talaka unaiwacha pale, unaenda na ndoa nzuri tu. Amen. Hata kama kwenu kuanzia kwa nyanya hakuna kuolewa, we utaolewa na mume mzuri na utabarikiwa na watoto wazuri walio na nyota nzuri ambao wataolewa na mume mmoja moja na mke moja moja. Yesu asifiwe sana. Hata kuanzia kwako tu. Yeye ndio komboa watu kupitia kwa mwili wake na damu yake madhabahuni pake. Amen. Nilivyo wanasema kwamba jamani, ibada hizi nikazifanya mwezi wa 10 nilipoagizwa na Kristo, nikazifanya mwezi wa 11 nilipoagizwa na mfalme, na nikazifanya tena mwezi wa 12 nilipoagizwa na Yesu mwenyewe kwa madhabahu yake kwa siku 15. Ziko tu katika hiyo channel pale YouTube. Na Yesu Kristo akaniambia Hizo za huo mwezi niziweke katika YouTube. Hiyo kitu unaona hapo nimeweka YouTube at NairobiAltar. Jamani, Yesu amenipatia hapa kwenye madhabahu haya. Jamani, hizo vitu mimi sisijui. Amen. Sisijui. Yesu aliniambia kwa nishanipatia YouTube channel, ashanipatia kitu kinaitwa till number. Ameshatupatia hiyo namba ya madhabahu. Jamani, hiyo namba unaiona pale, hiyo namba huwa siwezi receive simu. Amen. Hiyo nambari inaniambia, na hiyo simu yake ambayo hiyo line inaikwa pale. Hiyo sio simu inaingiza inaingiwa inashika na kitu chochote kingine. Huwa ipigwi, huwa huwezi text, huwa huwezi fanya chochote na ile simu. Na ina features zozote. Hiyo simu kilicho hapo ndani yake, aliniambia kwamba hii simu ni yangu, ni ya madhabahu yangu, ni yangu ya kazi yangu ya madhabahu. Amen. Ile simu kazi yake na hiyo line ni nini? Hiyo line kazi yake ni kubeba matatizo za watu, dhabihu na mahitaji ya watu. Amen. Hivyo ndivyo alinipatia hiyo line na hiyo simu, hiyo ndio kazi yake. Ukipiga jamani, sitachukua, lakini ukituma dhabihu yako, ukiandika hitaji lako pale, itafika na Yesu Kristo ataishughulikia tu madhabahuni pake, na atakuondolea mabaya, ukeke mema yake. Yesu asifiwe sana. Ataondoa ubaya, aweke wema wake ndani yako na ubadilishiwe roho, tunakupe roho wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio kazi ya hiyo line. Vile nilivyo madhabahu haya, vile Yesu alipokuwa ananipatia hiyo line na akanipatia hiyo till number, sijaweka pale. Kwa nini hujaweka? Kuna kwenda Safaricom na kuna vitu vingi pale. Yesu akaweka kwanza kitu huwa niwekea kitu kinaitwa pause. Amen. Wakati ukifika itakuwa tu. Amen. Hivyo akaniambia ni hiyo ibebe mahitaji kwa madhabahu yangu na ibebe dhabihu, chochote kile mahitaji ya watu. Hiyo nambari unaiona pale. Unaweza sifiwe sana, ni ya sadaka na dhabihu na mahitaji ya watu. Hiyo namba huwa siwezi shika, hiyo nambari ya Yesu Kristo. Amen. Mungu wa mbinguni wanasema kwamba ni waajabu. Nakumbuka wakati wakinipatia hiyo siku, alinishushia hizo vitu vyote kwa mara moja, usiku moja tu nikiwa kwa madhabahu yake. Amenionyesha kitu kinaitwa nambari ya madhabahu, akanionyesha till number, akanionyesha hiyo YouTube channel, akanionyesha kitu kinaitwa website. Amen. Kwa Mungu amenipatia mpaka website kwa madhabahu haya. Iko tu. Unaweza sifiwe. Bali sio kupenda kwangu, ni Kristo. Ni madhabahu yake iko nayo ashanipa. Bwana Yesu asifiwe. Alinipatia kitu kinaitwa website. Iko madhabahu iko na website. Umefungua website, Damaris? Sijafungua. Yesu akaweka pause. Amen. Kuna zile bado, kuna zile tayari zinafanya kazi yake Kristo. Amen. Kwa hivyo vile nilivyo, ambapo wanasema ya kwamba jamani, sio mimi na siwezi nikafanya kinyume na siwezi nikafanya kile Yesu hajanielekeza. Huwa namusikia na kumtii kiwango kikubwa sana, ili azidi kunena nami na azidi kunifunulia siri zake na azidi kuwa karibu nami zaidi Kristo. Amen. Watu wa Mungu, ukisikia ibada hizi zikitangazwa popote pale ulipo, fika. Natamani tu ufike tu. Tafuta vile utafika, hata kama utakopa bus fare. Fika katika ibada za Yesu Kristo uweze kufunguliwa kwa kutumia damu yake na mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuja ndani. Ili Kristo popote pale ulipo na ukasikia ibada zimetangazwa popote pale ulipo tu, usikose kufika. We fika ukombolewe, ni kwa ajili ya faida yako. Amen. Sio kwa ajili ya faida ya pasta, sio kwa ajili ya faida ya Mavueni, sio kwa ajili ya faida ya NairobiAltar, sio kwa faida yangu mimi, ni kwa ajili ya faida yako mwenyewe, mtu wa Mungu. Yesu akubadilishe. Amen. Yesu anakuitia mwili wake na damu yake uhusike, kwa sababu ameutengeneza na ameweka uhai wake ndani. Akupe huo uhai wake ndani yako tu, ukombolewe hivyo na uwekwe huru. Amen. Kwa hivyo fika popote pale ulipo, na umesikia tu imetangazwa, ni mara moja tu, ni ibada za kalenda yake na ziko mara moja.
Kwa mwezi. Jamani, we fika, tumia. Hivyo ndio ndoto mbaya zitakuacha, hivyo ndio ukombozi utaingia kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni mzuri sana. Nimemwona akifanya vitu vyake kwenye kupitia kwa damu yake na mwili wake. Wanasema kwa ibada hizi Yesu aliniambia kwamba hii sio ibada ambayo inawekelewa mtu mkono. Mimi sio rahisi unipate nawaambia watu wangu nawekelea mkono. Yeyote yule anakanyaga kwenye madhabahu haya. Sijawaita watu. Yoyote yule ufika katika madhabahu haya, mimi kuwekelea mtu mkono sio kwangu. Amen. Madhabahu inafanya kazi yake tu sababu iko na nguvu. Amen. Inakomboa watu tu. Yesu anakomboa watu wake na anawaponya kwa nguvu zake sababu yuko madhabahuni pake. Amen. Kwa ibada hizi za mwili wake na damu yake, wanasema aliniambia kwamba ni waje watumie damu yangu na mwili wangu, na hivyo ndivyo mifupa itapona kupitia kwa ile damu na ule mwili wa Yesu Kristo. Amen. Hivyo ndivyo ndoto ambazo zitakuachilia. Hivyo ndio utaenda kufanikiwa kimapato na kimaisha. Hivyo ndivyo utaenda kuoa kama usiyekuwa na mke. Hivyo ndivyo usiyekuwa na mume utapata mume. Hivyo ndio kwenu kutapona. Na hivyo ndivyo nguvu zake ambazo ameweka kwenye damu yake na mwili wake itapiga madhabahu ya kwenu na itang'olewa. Hivyo ndivyo Yesu hufunga mauti kwenu. Unaweza sivyo sana? Kupitia kwa damu yake na mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Popote pale ulipo, usikie tu imetangazwa tu. Fika, tafuta vile utafikia haya madhabahu ya Mavueni, tafuta vile utafika madhabahu ya NairobiAltar. Hivyo tu. Kwa nini nasema hivyo Damaris? Jamani, vile usema tu ni kwamba, na nimetoka kusema, sisemi ile sio yangu, wanasema ile ya kinywa cha Mungu. Amen. Na siwezi nikanena kinyume, na siwezi nikanena yangu hapa. Na sio tu kinywa changu hiki Yesu alikibadilisha kabisa, kinanena yake tu. Bwana Yesu asifiwe. Kama huwezi ukafika Mavueni altar, fika NairobiAltar, kombolewa na upone na uwe huru tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye aliyewacha hizi vyuma hapa alitumia damu ya Yesu na akatumia mwili wake. Ukweli ni kwamba si kuombea mtu, ukweli ni kwamba si kumuguza yule mtu, lakini alipona hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo yalipona.
Amen.
Kwa nini? Ni kwa sababu Kristo anawaponya watu wake kupitia kwa damu yake na mwili wake, kwa kuhusika tu. Bwana Yesu asifiwe. Alitumia na akanyanyuka na akatembea mpaka leo hii. Nawe popote pale ulipo na umesikia imetangazwa ibada hizi, popote pale ulipo tu, tafuta vile utafika kwenye hizo ibada, usika kwa huo mwili wa Yesu na hiyo damu ya Yesu, utakombolewa hivyo hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu jamani, watu wa Mungu, mko wapi? Popote pale mlipo, mnaweza mkafika katika ibada hizi. Fikeni tu, musike, mtumie damu ya Yesu na mwili wa Yesu Kristo, na hivyo ndivyo mtakombolewa, na hivyo ndivyo mtawekwa huru nanyi. Yesu Kristo awabadilishie roho, aunganishe mifupa, ayeyushe uvimbe na kansa, na uwe huru. Amen. Uende ukafanikiwe kimapato, uende kazini. Usiye na kazi, jamani, umetafuta kazi miaka mingi, lakini ukitumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu, kazi yake ni kuingia ndani yako. Wakati umeitumia, inatafuta ule ubaya, inaondoa na inaweka wema wake Kristo. Amen. Kisicho na uhai kinapata uhai, kinaishi. Amen. Kupitia damu yake na mwili wake. Wote pale ulipo, unaweza ukahusika nasi katika YouTube. Jamani, tutajaribu tuone kama tunaweza kwenda live kuanzia kesho. Kuanzia kesho tuone kama tunaanza kwenda live, itakuwa ya maana, itakuwa ya faida kwa wale ambao wako kule nje katika YouTube. Wanaweza fuatilia channel hii, wanaweza nao pia wahusike pamoja nasi. Ikiwezekana twende live kesho, Mungu wa mbinguni itakuwa muhimu sana, aweze kufikia wengi. Unaweza usifiwe, aweze kufikia wengi tu. Karibuni sana wote, popote pale ulipo, popote ulipo tu. Umesisikia ibada hizi, fika kwenye madhabahu ukombolewe na uwekwe huru na Kristo. Amen. Naye pia okote vyuma, naye pia yeyushe uvimbe, naye pia kukomboa, kuondolee ndoto mbaya na kufanikishe. Uende kazini tu na uende kazini na ufanikiwe tu, sababu kitu ambacho Mungu anakupa kwa madhabahu yake anakilinda kwa madhabahu yake, na ikitatimia kwako, maono mema itatimia kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tu tuweze kufikia hapo.
Tuweze kuingia katika maombi kwa utukufu wa